Guys, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kalizawiki, sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi na kimataifa zaidi zaidi zaidi. Wiki hii hapa mambo ni mengi ya kusimulia, lakini zile story ambazo zilisikika zaidi kwa mitandao ya kijamii ndizo story pekee tutawajuza ndani ya Kalizawiki. Kila kitu kilichojiri wiki hii ni kikubwa mno, so kaeni nami hadi tamati ili niweze kuwajuza yote makubwa yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi na kimataifa zaidi zaidi. Story kubwa iliyovuma zaidi kuliko zote ni story hii inayohusu kubadilishwa kwa noti ya 10,000 na 5,000. Noti za 10,000 na 5,000 kwa sasa zimebadilishwa, huku noti ya 10,000 iliyokuwa na rangi ya njano kwa sasa ni nyekundu, lakini pia noti ya 5,000 kuna mambo mengi walibadili humo. Noti hizo za 10,000 na 5,000 zilitengenezwa tarehe 7 mwezi 11 mwaka 2022, ambapo zilianza kutumika rasmi Jumatano hii ya tarehe 7 Juni mwaka 2023, huku zikiwa zikitengenezwa Juni 4 mwaka 2018. Ikumbuke kuwa serikali imetoa siku 10 tu ili watu wote ambao wana noti za 10,000 na 5,000 zipelekwe kwenye benki zao ili waweze kutumia noti mpya, na hakuna yeyote anayeruhusiwa kuweka zaidi ya pesa milioni 10 kwenye akaunti yake. Lengo la kubadilishwa kwa noti hizo ni kwa sababu zilikuwa hazipatikani kwenye benki za hapa nchini Burundi. So hii ni story kubwa iliyo trend kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Na up the next one, story nyingine iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi ni hii ya mwanamuziki Sat-B Satura Mabaf na Mabuye kuonekana nchini Tanzania akiwa ndani ya project yake, ambapo alionekana akiwa kwenye shooting ya wimbo wake mpya atakaoachia siku za hivi karibuni, na wimbo huo ulishutiwa maeneo mbalimbali yaliyopo katika jiji kuu la nchini Tanzania, Dar es Salaam nchini Tanzania. So tutarajie kuona makubwa kwenye huo wimbo wa Sat-B, kwani ni muda sasa mkali huyu alikuwa hajaenda location ya nje ya nchi. So hii ni miongoni mwa story kubwa iliyotikisa mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. So hii ni story kubwa iliyotrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi, na ndio story ya mwisho kati ya zile zilizotrend kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Punde tu tunazishambulia story zilizotrend kinoma noma huko kimataifa zaidi. Yes, karibu sana ndani ya Kalizawiki. Hii ni habari zilizotrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi, yani nje ya nchi yetu pendwa ya Burundi. Yes, stories zilizotrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi, acha tuziendelee nchini Tanzania, Dar es Salaam. Kupitia Insta story yake Harmonize alisikika akiandika maneno kwa Kiingereza, lakini hapa tajaribu kuyasoma kwa lugha ya Kiswahili. Harmonize anataka battle ya mmoja dhidi ya mmoja, ngoma kwa ngoma na msanii yote wa Kitanzania. Ameandika hivi: nahitaji battle ya mmoja dhidi ya moja, ngoma kwa ngoma na msanii yote wa Kitanzania unayemwamini kwenye show yake anayoifikiria kuifanya katika uwanja wa michezo wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Haya, Tembo amesema msanii ataimba nyimbo zake mwenyewe kwa kutumia bendi na sio alizoshirikisha wengine. Lakini pia ameongeza kuwa msanii anatakiwa awe na angalau hits kuanzia 100. Hivi sasa Harmonize anaendelea na tour yake huko ughaibuni ambayo ameita Single Boy World Tour. So huyu ni Makonde bana, anahitaji battle ya msanii yoyote yule wa Kitanzania kupimishana naye, yani ni hivyo. So hii ni miongoni mwa story iliyo trend kinoma kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi. Na story ya mwisho iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kubwa kuliko zote iliyo trend zaidi ni hii hapa ya kutoka nchini Nigeria. Davido ni kama amejikaanga mwenyewe baada ya kuweka Burna Boy katika kundi la New Cards kwenye mahojiano hivi karibuni na Brat, yani Brat Official huko nchini Ufaransa, huku akijivunia mafanikio makubwa aliyoyapata. Davido anasikika akisema hivi, na mnukuu, Wizkid na mimi tulikuwa wasanii vijana wa kwanza kupata mafanikio makubwa. Najisikia vizuri kuona wasanii wapya kama Burna Boy, Rema, Fireboy, Mayulum na Asake wakifanya vizuri hivi sasa. Burna Boy anatajwa kama mmoja wapo ya wasanii hao wapya ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Kauli hiyo imeibua hisia tofauti kwa mashabiki wa muziki kutoka Nigeria, ambapo kuna kundi lililoungana mkono kwa kusema ni kweli The African Giant anatengenezewa njia ya wasanii hao, yani Wizkid na Davido, licha ya sasa kufanya poa zaidi la kundi la pili nalo linaona kama Obo kamkosea heshima. Neno New Cards lina maana ya wasanii wapya ambao wameingia katika tasnia ya muziki na wamefanikiwa sana, lakini kwa muda mfupi sana. Lakini kupitia Insta story yake Burna Boy ameamua tena kumjibu Davido akiandika hivi: you cannot play football, everybody knows you cannot play football and you are an embarrassment to the team, but your daddy bought the football team. So hapa nikijaribu kuyaweka kwa lugha ya Kiswahili anasema kwamba wewe huwezi kucheza mpira wowote, yani mchezo wote huwezi kucheza, kila mtu anajua hilo. Kama huwezi kucheza ni aibu tosha kwa timu yako, lakini baba yako tayari amekwisha nunua Klabu. So hii ina maana ya kwamba Davido amebebwa sana na familia yake kutokana na jinsi familia yake ni matajiri mno. So Davido hajui chochote. Hii ni bifu kali inaingia kati ya hawa wasanii wakubwa huko nchini Nigeria, lakini pia ndio taarifa ya mwisho tulioandalia ndani ya Kali za Wiki. Mimi naitwa Idrisa Beti, tukutane tena next time, same place same time, only on Isanamu TV. Hiki kipindi kinaitwa Kali za Wiki, ili ukipata ni vile sana. Unaweza kuingia YouTube channel yetu inaitwa Isanamu Media, subscribe ili kwanza kupata video zetu kiurahisi sana, lakini pia tunatumia Facebook inaitwa Isanamu Media, vile vile Instagram na Twitter tunapatikana Isanamu Media. Bye bye, chao chao.